Imekuja discussion kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ya klabu ya Yanga, Alex Mgongolwa, kuweza kutangaza kwamba klabu hiyo kwa sasa imeweza kufikisha thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 100 za Kitanzania, ambako imekuwa discussion kubwa sana, imeleta doubt kwa baadhi ya mashabiki na kwa baadhi ya timu kubwa, hivi tu inavyosadikika kwamba huenda Young Africans ikawa ni klabu namba 2 barani Afrika kwa thamani kubwa zaidi, lakini pia huenda ikawa pia namba 1 kutokana na rank ambazo zinakuja sasa. Nataka nikutajie rank au thamani kutokana na market transfer za klabu bora au zenye thamani kubwa barani Afrika. Ikumbuke tu kwamba kwa mujibu wa Transfermarkt, thamani ya Al Ahly mwaka huu, mwaka 2025, imetoka kwenye US dollar milioni 38 mpaka US dollar milioni 44.8 na ndio timu yenye thamani kubwa zaidi barani Afrika. Ukija kuconvert kibongobongo unaweza kuja kupata zaidi ya bilioni 120 na kitu huko, lakini pia inasemekana kwa mujibu wa Transfermarkt ndio klabu yenye thamani bora au thamani kubwa zaidi barani Afrika. Kwa taarifa za siku ya jana ya mkutano mkuu wa Young Africans ni kwamba yani manake Al Ahly na Yanga wanatofautiana kwa thamani ya dola milioni 4 tu nukta nane, ambako ni kama bilioni 12 hivi za kibongobongo. Hivyo Yanga imekuwa klabu namba 2 kwa thamani barani Afrika ikipiku Mamelodi Sundowns yenye thamani ya US dola milioni 39.18 na Yanga wao wana US dola milioni 40. Hii issue imeleta kama discussion kubwa sana katika mitandao ya kijamii, huku pia mashabiki wa upande wa Simba Sport Club wakiomba takwimu za timu yao ziweze pia kutolewa ili waweze kujua kwamba klabu yao inafika thamani ya kiasi gani. Ikumbuke tu kwamba katika upimaji wa thamani za klabu au za timu husika ni kwamba pia ni uwezekano au uwepo umiliki wa vile viwanja vikiwemo viwanja vya michezo pamoja na viwanja vya mazoezi, lakini pia thamani ya wachezaji katika klabu hiyo, lazima pia hivyo vitu vinapimwa pia. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga, Alex Mgongolwa, ndivyo ambavyo ameweza kutaja kwamba Young Africans sasa hivi wako kwenye system hiyo, yani wako kwenye thamani ya bilioni 100. Hivyo imekuwa kama imepanda thamani kubwa sana hivi karibuni. Kumbuka tu kwamba kwa upande wa Simba Sport Club kuna renki ambazo ziliweza kutoka mara ya mwisho kabisa kutoa renki kwa miaka ya nyuma, ilikuwa ni thamani yake ilikuwa na bilioni 20. Hivyo imekuwa imepikiwa sasa hivi, yani imepitwa, imeachwa mbali sana, huku Young Africans wakiwa kwenye bilioni 100. Hem, dondosha komenti zako kama shabiki unaonaje kwa upande wa Young Africans kuweza kufika renki za bilioni 100 na kuwa namba 2, kuwa ni klabu bora barani Afrika, ambako baada ya kufuatiwa wao baada ya kutoka Al Ahly na kufuata Young Africans. Kumbuka tu hii ni Mponela Updates, nenda YouTube andika Mponela Updates kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zinafanya vizuri. Bye bye.